Hali ya hewa katika jiji la Dar es Salaam ni mvua na mawingu. Hapa katika viunga vya Kariakoo, inua mguu tupachike mguu. Ni kutokana na idadi ya watu kuwa wengi kutokana na maandalizi ya kuelekea sikukuu ya Idi, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu kote ulimwenguni wanajumuika kwa pamoja kusherehekea na kufurahia sikukuu hiyo. Hapa nyuma yangu kama unavyoshuhudia idadi ya watu na pilikapilika kuu ni utafutaji wa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu hiyo. Wapo wanaolenga sikukuu na wapo wanaofanya maandalizi kwa mambo yao mengine. Mimi natumika Ndaba na kusogeza zaidi kukupitisha katika viunga vya Kariakoo kujua yale ambayo yanaendelea. Ni hasa ambacho kimekuleta.
Kununua nguo za sikukuu za watoto na za kwangu.
Pengine hali ikoje, namna ambavyo umetafuta bidhaa?
Yaani hatari jamani. Mbanano hatari. Tumebanana na hali ya hewa kama hii ilivyokuwa mvua, yani ni hatari. Mwendo kukanyagana.
Watu ni wengi sana.
Kupita kiasi, kupita maelezo. Yani kuanzia jana leo hatari, kivumbi.
Umefanikiwa kununua chochote?
Ya, nimefanikiwa. Ila jamani angalizo, kuna wezi hatari. Ukifanya tu hivi tayari wanakukwapua.
Umeshaibiwa?
Subutu hawezi. Mimi mtoto wa mjini.
Na vipochi kuning'iniza shingoni kwa ajili ya huo wizi ama
Ndio, yani hii ni ashuhudia kwamba ulinzi upo, ulinzi mkali. Ukizoba tu kidogo washanyakua.
umening'iniza hapo ili mtu asichukue chochote?
Yeah.
Hongera. Sikukuu njema.
Pamoja na wewe.
Kama unavyoona watu ni wengi sana hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni sikukuu, watu wanakuja kununua nguo za sikukuu, vifaa mbalimbali. Umeona watu wameshakuwa ni wengi sana hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hapa mvua inanyesha, lakini watu wanaenda na mvua hivyo wanakuja kununua nguo. Mimi ni muuza, kama unavyoona hapa nauza mapela, watu walikuwa wengi wamenunua mpaka wanaondoka. Mimi kwa ushauri wangu ningeomba serikali ingeongeza tena soko lingine, maana watu ni wengi sana. Wafanyabiashara wamekuwa ni wengi sana, wafanyabiashara, watu wanafanya sana biashara, lakini maeneo ni madogo kama unavyoona.
Si Jumapili, si Jumatatu, haijulikani, ni watu wengi sana. Kama unavyoona chini hivi, ukiingia mitaa Kongo Kongo hapo kati, hata njia ya kupita hamna. Unaona? Hapa Kariakoo yani vurugu mechi, kila mtu na harakati, mvua inanyesha lakini watu bado kibao sana.
Hawajali mvua.
Hawajali mvua wala nini, si unajua. Huko umeenda kuangalia nguo za sikukuu, amepagawa amechachawa, si unajua sasa. Yani
Na hii inakuwa ni kila misimu ya sikukuu ama hata siku za kawaida?
msimu wa sikukuu panachanganya kama hivi. Siku za kawaida panakuwa pamechanganya, ila sio ile kivile unavyodhani wewe, yani kama hivi, unaona. Maana hivi hapa unaweza watu wengi wanapotea hapa, si unajua. Watu wengi wanapotea, wanakuja na watoto wanapotea, tunawasaidia kuwatafutia au labda nauli nini, wanaenda kwao chini kibao, wengi sana watu kibao hivyo. Ila siku zingine hizi za kawaida ukitoa kama sikukuu panachanganya, lakini sio ile uchanganyiko ule mkubwa sana kama hivi. Kipindi hiki cha sikukuu kama hivi ukiangalia mbele, baada ya siku tatu hivi Idi ndo pana kama hivi unaona vurugu mechi panachanganya sana.
Huku kimeleta kwa ajili ya biashara, nimekuja kuchukua nguo msokoni kwa ajili ya sikukuu.
Kutoka Morogoro kwa ajili ya kuja kuchukua bidhaa.
Kwa ajili ya kuja kuchukua bidhaa Kariakoo hapa, alafu kuzipeleka Morogoro.
Pengine hali unaionaje ulivyoingia ndani huko?
Watu ni wengi sana, yani mpaka hata njia ya kupita muda mwingine inatufanya mpaka wengine tuzunguke upande wake, hapa hapapitiki kabisa. Watu wengi sana wamejaa, hata huku wamejaa wengi, yani ni watu wengi kabisa.
Ni mara yako ya ngapi kufika Kariakoo?
Hapa ni mara yangu ya pili.
Na pengine umefanikiwa kupata hiyo bidhaa?
Hiyo bidhaa nimefanikiwa kupata, ndio nikopo namtafuta bajaji hapa, maana bajaji hapa ameshindwa kupita hapa, natakiwa nizunguke naye upande wa pili, maana hapa haiwezi kupita kabisa bajaji. Ndio.